Ajenda hiyo inaitwa katiba mpya. Watanzania wanataka katiba mpya. Kwenye hilo wote tunakubaliana kwamba tunataka katiba mpya. Tunaweza tukatofautiana tunaipataje hiyo katiba mpya. Sisi kama wizara tunategemea, kwa sababu swala la msaada wa kisheria ni swala la kikatiba, kwa sababu swala la msaada wa kisheria ni swala la haki za binadamu. Bodi hii pia itatushauri tunafanyaje tuweze kupata katiba mpya nzuri yenye kuwafaa Watanzania miaka 100 na kuendelea ijayo. Tuna mengi ya kujifunza kama Watanzania. Toka tumepata uhuru, hii katiba tulikuwa nayo hasa uhuru wa Tanzania bara, hii katiba ni ya 4. Hii katiba ni ya 4. Sasa miaka 60 katiba 4. Tena chini ya miaka 60 kwa sababu ya 4 tulipata 77. Kutoka 61 mpaka 77 ni muda mfupi sana. Kwa nini tumekuwa na katiba nyingi ndani ya muda mfupi? Takriban miaka 26, sio? Miaka 26 katiba 4. Kwa wataalamu wa katiba hiyo iko sawa? Yaani tulikuwa tunatunga katiba kama tunavyotunga sheria. Wenzetu wa Marekani kutoka 1778 mpaka leo wana katiba moja. Lazima kuna kitu hakiko sahihi. Je, tunakijua ni nini hicho ambacho hakiko sahihi? Kama ndani ya miaka 26 tuna katiba 4 5. Tunapoelekea kwenye katiba mpya lazima tutafakari. Tuwe na katiba ambayo itakaa muda mrefu. Tuwe na katiba ya wananchi ambapo wananchi wote watatoa maoni yao. Sasa tunawezaje kufika huko? Tunategemea bodi hii iweze kutushauri na kutusaidia ili tufike hapo. Nataka katiba ambayo haitamwacha mtu nyuma. Moja ya kosa ambayo tunalifanya sana ni kuamini kwamba katiba ni mali ya wanasiasa. Katiba si mali ya wanasiasa. Katiba ni mali ya kila mtu katika jamii husika, wakiwemo wanasiasa. Hivyo mtushauri namna bora ambayo mwananchi mnyonge aliyoko Tandahimba, mwananchi mnyonge aliyoko Misenyi, mwananchi mnyonge aliyoko Jasini, mwananchi mnyonge aliyoko Mbamba Bay anaweza kufikiwa, kushirikishwa na kutoa maoni yake juu ya hiyo katiba mpya. Ni ukweli usiofichika kwamba katika jitihada za kuitafuta haki, tena haki kwa wakati, wananchi wengi wanasumbuka, wananchi wengi wanapoteza muda, wananchi wengi wanapoteza rasilimali na wengine wanakata tamaa. Sasa msaada wa kisheria unakuja kutibu kadhia hizo ili watu wapate haki kwa wakati, ili watu wasitumie gharama kubwa kupata haki, ili watu waondolewe usumbufu. Tumeshuhudia mara kadhaa ambapo viongozi wa kitaifa wakitembelea maeneo mbalimbali, wananchi wanabeba mabango kulalamika Kwamba Mheshimiwa Rais, tumeporwa ardhi yetu. Mheshimiwa Rais, tuna kadhia hii. Mheshimiwa Rais, imetokea hivi. Hayo yote yanaashiria kwamba utekelezaji wa ibara ya 13 ibara ndogo ya 6 ya katiba haujafanyika vizuri. Utekelezaji wa sheria namba 1 ya mwaka 2017 haujafanyika vizuri. Sasa jukumu la bodi hii ni kuhakikisha kwamba tunawezaje kuwafikia wale wabeba mabango kabla viongozi wa kitaifa hawajafika. Tunawezaje kuondoa kero zao za kutafuta haki kabla viongozi wa kitaifa hawajafika. Kwa sababu tujiulize swali, endapo viongozi wa kitaifa hawajaenda kwenye eneo hilo, hao watu watapata haki yao? Na viongozi wa kitaifa hawawezi kwenda maeneo yote, nchi hii ni kubwa.